Mimi wakati nilikuwa najua tatizo ninalo, lakini sikujua kama unaweza kuwa kichaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniambia huyu anatakiwa anzishiwe dozi mara moja.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza dozi ndio mpaka leo hii.
Mm. Okay. Una umri wa miaka mingapi?
50.
50. Miaka ambayo wewe unaamini kabisa umekula ARV kwa ufanisi ni miaka mingapi?
8.
Miaka 8.
Mpaka ufike wa 8.
Umo sasa hivi wa 8. Ni changamoto ipi ndani ya miaka 8 unaweza ukanihadisia ambayo umeipata wakati wa kulea?
Yaani nikinywa dawa, yaani nakunywa kama vile naona kunywa sijui nikwambia Panadol, yaani hanipi changamoto yoyote.
Mm.
Ila sasa hivi ndio nikaanza kusumbuka na uvimbe.
Uvimbe.
Sasa huo uvimbe nikaenda hospitali nikanajua ni kansa.
Mm. Mm.
Lakini hospitali wakaenda wakaona mpaka nikaenda Muhimbili, wananionyesha wanajua kama ni kansa.
Mm.
Sasa siku moja wakati niko pale Muhimbili ndio nikasikia daktari anasema huyu kwa sababu ya ARV. Ndio maana imemletea hiyo tatizo.
Mm. Mm.
Nilipomsikia lakini akajua kama simsikia.
Mm.
Ndio nikasema hivi, kwa nini sijitibu ya ARV?
Mm.
Itoke. Mara ikitoka hiyo, mara hii tatizo nalo lina nini? Linatoka.
Mm. Hapo sijakuelewa vizuri. Madaktari, wewe ulikuwa unafikiria ni kansa au baadhi ya madaktari
Wa Mwananyamala walikuwa wanajua ni kansa.
Mwananyamala walijua ni kansa kwa sababu walipima au walijua ni kansa kwa sababu
Kwa hiyo nilipimwa tu kile kipimo cha kusimama kile, unaangaliwa ziwa sijui nini na nini hivyo basi.
wakajua ni kansa wakakutransfer
Kaniambia wakaniambia Muhimbili kuna kipimo kikubwa cha 100,000 kile.
Muhimbili? Mhm.
Nilivyoenda kule sasa, nilipokuwa napima nao wakaona kile kitu hakipo.
Mm.
Kwa hiyo nikasikia sasa, mimi niko kama kuna nasubiri, nikasikia anamwambia mwenzio hii ni ARV.
Mm.
Unaona?
Hii ni ARV ndio inasababisha haya.
Inasababisha haya uvimbe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipoingia ndani wakanipa sindano zile za kuchoma za kwenye mishipa na dawa za kutumia siku 7, lakini nimetumia bado.
Mm. Mm. Mm.
Wakaniambia hamna uvimbe, hii ni bakteria, una bakteria kali sana.
Mm.
Nikaanza kunywa zile dawa za bakteria zile,
Mm.
hamna kitu.
Sasa wakati wewe unawasikia madaktari wakisema hii ni ARV, walipotoka madaktari kuja kuongea na wewe, walikuambia tatizo ni nini?
Walinipa sindano, wakanipa bakteria.
Walikuambia bakteria. Kwa maana hiyo walikuwa nakudanganya.
Una bakteria wakali sana, wananiambia una bakteria wakali sana.
Kwa maana hiyo walikuwa nakudanganya.
Kwa sababu niliwasikia mtu anaongea nikienda daktari nyingine, wakaongea ndani nikasema.
Sasa unapokupa dawa za bakteria na wewe una bakteria, maana yake nini?
Walisema hizi ni bakteria. Wakaniambia kama bakteria gani wakali hivyo, wakaniambia hao ni bakteria wakali sana. Hizo umepaka kitu au sijui umefanya nini. Kwa sababu kama ni lotion ninayopaka napaka mwili mzima, na maana ziwa lingine nalo lingevimba, lakini sasa ni ziwa hili moja.
Mm.
So unaona tena inaonekana kwamba ni kilikuwa.
Mm. Mm.
Sasa hivi nilivyotumia hizi dawa juzi za kwako, nikaamka asubuhi nikakuta limetoa damu.
Mm. Mm.
Yaani damu nyingi. Alafu sasa hata ule uzito, yaani ukishika hivi kidogo na yaani ilikuwa hata libonyea, lakini sasa ukishika naona linabonyea, yaani kama kile kitu kilichokuwa ndani kinayeyuka.
Mm. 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 Kimetoka. So,
Maana kilikuwa kibonyee, lakini sasa hivi nikibonyeza inabonyea.
miaka 50 ya umri wako, maneno ya uongo wa madaktari yanakupa picha gani? Yanakupa picha gani?
Yaani wewe acha hata sina hiyo picha.
Huna hata hiyo picha. Kazi ipo.
Hiyo picha sina.
Miaka 50 ya umri, uongo wa madaktari, madhara yanaendelea kutokea,
Madhara yanaendelea.
huna hata picha. Oh. Mm-hmm. Changamoto nyingine tofauti ya kuchoka, changamoto nyingine tofauti ya ziwa kuvimba kiasi hicho, na wenzetu wakakwambia bakteria. Nini kingine ambacho unaona katika mwili wako ni changamoto?
Mara kwanza ilikuwa ni ngozi inakuwa mbaya mbaya, hata ukipaka lotion gani yani ifanye nini. Yaani sasa hivi sio ngozi yangu inavyokuwa.
Mm.
Yaani ngozi naona kidogo inaanza. Ilikuwa kama yaani imesinyaa, yaani sijui ikoje ikoje.
Ni kutojua madhara ya ARV au ni kujua nitumie tu hakuna jinsi?
Hiyo kutumia basi na jinsi nifanyeje?
Ya, hauna jinsi. Ulikuwa unajua kama ina madhara kiasi hicho.
Watu wasema ukitumia kwa muda mrefu. Sasa mimi silikuwa hata sijafika miaka 10 kutumia.
Muda mrefu ni kiwango gani? Ni miaka 2, 3, 10, 20?
No, labda kuanzia 10 huko nilivyokuwa na gesi mimi, labda kuanzia huko 10, 15.
Wewe ndio ulikuwa unahisi hivyo.
Na kwamba usifikiri kwamba sijai kwenda kutafuta hizi dawa. Nishaenda, kuna baba mmoja anaitwa Maajabu 18. Nishaenda, akanipa dawa. Ndani ya siku 7 ikasoma negative. Kwa hiyo tena nikaenda hospitali na kichwa kimenyanyuka, naenda kuacha dozi. Siku hiyo ananipima hospitali mistari miwili. Tena paka walifanya kama tangazo hospitali. Sema huko mnakokwenda mnadanganywa, mnaacha dawa.
Huko mnapokwenda mnadanganywa, mnaacha dawa. Tunapoambiwa ukweli tunapata kansa na matatizo. Mwelekeo ni upi? Mwelekeo wako ni upi?
Kivipi yani?
Huko unapokwenda mnadanganywa, huku ambapo mnaambiwa ukweli unapata madhara hayo ambayo unayasema.
Unayapata, ehe.
Hatima yake nini?
Mimi nilikuwa sasa hatima yangu nasema hapana, nitahangaika kote.
Tahangaika kote.
Sasa kwanza nilichoamini kwako wewe, kwa sababu wengine hawana ofisi, hawana nini, wanakuambia unatuma online na nini. Nikasema hivi vitu siwezi. Afadhali mtu.
Nimemaliza 90% ya ugonjwa wako, kwa hiyo nafikiri wiki nyingine naweza nikamaliza. Lakini ninachokiona mimi, sijui kama niko sahihi au siko sahihi, nachokiona mimi wagonjwa wana changamoto sana. Yaani wagonjwa hawaelewi wanachofanya ni nini.
Kwa hiyo bado vinasoma viwili. Hichi kipande kama kimepauka.
Kimeisha kabisa.
Hiki cha huku. Unaona hichi kinang'aa.
Mstari unatakiwa kuonekana
Ni huu wa kwanza.
ambao nimeufikisha wiki kwa muda wiki moja.
Wiki moja.
Kwa naamini Mungu akitupa uhai wiki nyingine
Hata hichi cha pembeni kitakuwa kinasoma.
nitamaliza. Ushauri wangu, kunywa maji ya kutosha.
Maji na kunywa.
Alafu naomba unywe 4A5 ikiwa ya moto.
Sasa hiyo ndio changamoto. Asubuhi nakunywa ya moto, alafu natia kwenye thermos naenda nayo kazini. Sasa kazini nikifika ile jioni ndio unakutaga yani haina moto sana kama ile ya kunywa asubuhi. Na baada sasa kwa hiyo tena shida.
Ni kupasha, yaani kwa damu yako unavyoiona ungekunywa ya moto leo tungekuwa tunazungumza mengine.
Asante Mungu, kumbe basi mimi nilikuwa nakunywa. Yaani niseme kitu nitakwambia kwa sababu ikifika jioni nakuta sio moto kama vile ninavyokunywa asubuhi nikiwa nyumbani.
Ofisini kuna umeme, unaweza ukapasha hata kwa hita.
Sasa hivi naenda na heater yangu kwa sababu huwa ninayo nyumbani. Sasa hivi itabidi tu niwe naenda nayo. Ili nipashe nani.
Haya, nikutakia kila la heri. Tukutane wiki nyingine Mungu akipenda.